Kizaa zaa kilizuka katika kanisa la Good News Church of Africa mtaani Gikomba jijini Nairobi baada ya kundi linalopinga kuendelea kuhudumu kwa kasisi Raphael Nzuki katika kanisa hilo kuweka kizuizi kwenye kanisa hilo. Kundi hilo linamtuhumu Nzuki kuwa na usimamizi duni na kufuja pesa za kanisa hilo. Kwa habari hizi na nyingine ni katika mseto wa habari za magatuzi. Ndiyo iliyokuwa taswira katika kanisa la Good News Church of Africa mtaani Gikomba, kaunti ya Nairobi. Waumini waliandaa maandamano huku wakibeba mabango ya kupinga Askofu Raphael Nzuki Kituva wakitaka aondoke kanisani humo. Wanamtuhumu askofu huyo kwa kusimamia kanisa hilo kama mali yake binafsi.
Kuwa akipoteza kanisa kwa njia zisizostahili. Maana uongozi amekataa mambo ya kanisa kuwa na leadership, anasema yeye ndiye kuongoza kila kitu.
Wakati huo, katibu mkuu mwandamizi wa Wizara ya Ardhi Gideon Mung'aro amesema serikali imejitolea kushughulikia kikamilifu suala la ardhi hapa nchini, hasa katika eneo la Pwani. Akiongea huko Malindi, Mung'aro alisema rais hivi karibuni atazuru eneo hilo kutoa maelfu ya hati miliki za ardhi ambazo wizara hiyo imetayarisha tayari. Ili kufanikisha utoaji wa stakabadhi hizi, Mung'aro amesema wizara hiyo itafungua afisi ya ardhi mjini Malindi.
Rais atakuja anzishe hii mambo ya kupeana hati miliki pwani nzima hivi karibuni. Tumetengeza title nyingi za kutoka Lamu, Kilifi, Tana River, Taita, Kwale, Mombasa. Rais akija akizianzisha hivi anaambia Mung'aro, haya aende umalize kazi ya kwenu sasa. Tuko na title nyingi. Hii mambo ya kwa vichwa kwamba wapwani mmeachwa na mambo ya shamba, safari tutawashangaza. Sababu tuko na mikakati ya kutatua swala la ardhi katika pwani.
Katika kaunti ya Garissa, polisi wanachunguza kisa ambapo raia 12 wa Somalia ambao hawana stakabadhi zinazohitajika za kujitambulisha walikamatwa wakisafiria gari la serikali ya kaunti hiyo aina Land Cruiser, lakini lililokuwa likitumia nambari ya usajili ya serikali ya Kenya. Raia hao walikamatwa kwenye daraja la kuunganisha Garissa na Tana River wakati maafisa wanaolinda kizuizi cha barabara katika sehemu hiyo walipotaka kuonyeshwa tikiti ya kazi ya gari hilo na kubainisha kuwa nambari ya usajili ya GKB 390C ilikuwa tofauti na iliyokuwa imenakiliwa kwenye tikiti ya kazi. Afisa mkuu wa polisi katika kaunti ndogo ya Garissa, Joseph Muriuki, alisema washukiwa hao watafikishwa mahakamani pindi uchunguzi utakapokamilishwa.
Investigation is ongoing. A multi-agency team has been formed to look into the matter, and the vehicle has been detained at the police station. All the aliens are in the police cells, and they will be interrogated by the multi-agency team.
Na familia mmoja katika sehemu ya Kamae, kaunti ya Kiambu, inatoa wito kwa serikali kusaidia kurejesha ardhi yao ambao wanadai imenyakuliwa. Familia hiyo imesema haina mahali pa kwenda na inatafuta usaidizi wa kurejesha ardhi hiyo.
Na sasa kuaja kufuata hiyo maneno, ndio alikuja akaja kusema ati mimi nitamuona, na ndio tulisubuana na yeye, hata mzee akagojeka na msichana yangu naye akanieleza nitaona, nitaona, na alikuwa akitaka tu aniue nitoke huko kwa nini kwa hiyo saba.
Pelekwa injinia na huyo mama kotini hiyo huko kwa Saidi. Alafu baba yangu alienda na akasema na akaandikisha barua, yeye hakumpatia chochote, ni kuiba, aliiba hiyo title deed zote, title deed sita, na akaenda ikawekwa majina yake.
Na zaidi ya wanafunzi 1600 kutoka eneo bunge la Jomvu, kaunti ya Mombasa, wanatarajiwa kunufaika na pesa za kufadhili elimu kutoka kwa hazina ya ustawi wa maeneo bunge ya serikali ya kitaifa. Kulingana na mbunge wa eneo hilo Badi Twalib, jumla ya wanafunzi 739 kutoka vyuo vikuu vya umma na wengine 821 kutoka vyuo vya kadri watanufaika na pesa hizo.
Badala wao kuzunguka kutafuta school fees wakati shule ikifunguliwa, kama mbunge nifikirie mbele kuwapelekea pesa in advance katika various institutions, ili shule zikifunguliwa wao wapate pesa zinawasubiri huko katika shule.
Hatimaye zaidi ya wachimba migodi 3,000 wa viwango vya chini katika sehemu ya Lolgorian huko Transmara, kaunti ya Narok, wametoa wito wa usaidizi ili kuboresha usalama wao wanapokuwa wakitekeleza shughuli zao. Wachimba migodi hao wanataka serikali kuwapa kofia za kujikinga na mitambo ya uchimbaji madini ili kuwawezesha kunufaika na kazi yao.
Hatuna vifaa, hatujui pahali korodi iko, tunaenda tunalima tu samba. Kama Tungekuwa na kitu ya kutupimia inatuambia gold iko hapa, tungekuwa tunafaulu.